Wote waalikwa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana katika mahusiano yetu kati ya Young Africans, GSM Foundation, lakini pia CCBRT. Na tunaye pia dokta kutoka Wizara ya Afya kama taasisi mama katika eneo hili la afya. Kama alivyoeleza Faith, amefanya narration vizuri ya mahusiano ya wote hapa ambao tumekaa mbele, lakini pia ameelezea vizuri kuhusu mradi ambao tunakwenda kuweka juu ya meza kwa ajili ya wadau mbalimbali kushiriki katika kuchangia, lakini pia ameelezea kuhusu shida yenyewe ambayo iko kwenye meza pia. Nirudishe nyuma tu kidogo, miezi kadhaa nilialikwa hapa CCBRT na dadangu Brenda na nikapata fursa ya kuitembelea hospitali hii. Nilijionea mengi sana na kiukweli nipongeze kazi nzuri sana inayofanywa na watendaji wa CCBRT, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa za kuongeza thamani kwenye eneo hili la afya. Tukimwachia peke yake Mheshimiwa Rais bila sisi wengine kuongeza mkono wetu, tutakuwa hatujasaidia, kwa sababu ukitazama CCBRT mwanzo ilikuwa ni taasisi ambayo inatoa msaada kwa asilimia nyingi. Wagonjwa hapa magonjwa yao mengi wanashindwa kuyahudumia kwa thamani ya malipo. So kinachotokea ni kwamba inakuwa more of kutoa huduma bila malipo. Lakini CCBRT wakadevelop kidogo, baada ya kufanya hiyo tour nikaona wamefungua wing ambayo ni private inayotoa fursa ya watu kuchangia, ingawa bado haitoshelezi mahitaji kamili ya gharama za kuendesha hospitali hii. Kwa hiyo tuliona kuna haja ya sisi kama wadau kushiriki katika kuongeza thamani na kuwasaidia na kusupport eneo hili la afya ambayo ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ya kitaasisi katika taifa letu. Eneo mojawapo ambayo tuliona, yako maeneo mengi katika hospitali ya CCBRT yanayohitaji support, lakini baada ya kutembelea hili la linaitwa clubfoot, ni jambo ambalo linaweza likampelekea mtoto kuwa mlemavu kwa maisha yake yote, ulemavu wa kudumu kabisa. Lakini pia ukiachilia mbali huduma ambayo mtoto anaweza kupewa ikamsaidia kutoka kwenye ulemavu, lakini pia kuna ukosefu wa elimu ambayo hiyo inaweza kuwa ni challenge kubwa sana. Mtu akaamini kabisa ya kwamba mtoto huyu alivyozaliwa vile, basi tena tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumlee kama alivyo. Watu wengi wanaweza kuamini kwamba ugonjwa huu hautibiki. Kwa hiyo kuna taaluma ambayo inapaswa kwenda kwenye public, na hii taaluma itakwenda kusaidia jamii kubwa sana ambayo haijui kuhusiana na hiki, kuhusiana na matibabu ya haya maradhi. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, ukiachilia mbali kuwa na mchango wa kifedha katika kusupport matibabu ya watoto, lakini tutajikita pia zaidi katika kutoa taaluma. Na bahati nzuri mradi wetu huu una partners wakubwa wawili wa media ambao ni Azam TV, Azam Media pamoja na CLOUDSMEDIA. Hawa ni wadau wakubwa sana wa habari katika taifa letu. Tutumie pia fursa hii kuhakikisha wadau hawa wanafikisha hii taaluma kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mtu anaweza kainasibisha maradhi haya labda ni maradhi ya kurithi, mwingine anaweza kayanasibisha ni maradhi ya ushirikina, mwingine anaweza kuyanasibisha na laana na vitu kama hivyo. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, ugonjwa huu ni wa kawaida na madaktari watatueleza, lakini pia ugonjwa huu unatibika. Sio ugonjwa ambao unaweza kumfanya kijana au mtoto wa kike kuwa mlemavu kwa maisha yake yote. Na sisi kama wanamichezo tunataka jamii ambayo iko vizuri kiafya ili tuweze kushirikiana nayo. Tunatafuta wachezaji ambao ni bora waje kuitumikia klabu yetu Young Africans na taifa kwa ujumla. Kijana akishindwa kupata matibabu anaweza kuwa kipaji chake kimepotea. Mimi ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Liverpool ya Uingereza, na pale miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tuna mtu anaitwa Steven Gerrard. Steven Gerrard ni one of the best captain kwa klabu ya Liverpool katika historia yake. Nani anaamini kwamba Steven Gerrard alikuwa na tatizo kama hili alipokuwa mtoto? Niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Steven Gerrard alikuwa ni mhanga wa hili tatizo, na huwezi kuamini, baada ya kufanyiwa matibabu inasemekana ni one of the best player katika kupiga mashuti, na wote mnafahamu alikuwa anafunga magoli nje ya 18. Lakini je, Steven Gerrard asingepata matibabu yale, tungempata huyu Steven Gerrard Captain Marvelous? Tusingempata. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, ugonjwa huu unatibika na anaweza kutibiwa pia. Ugonjwa huu anaweza kuwa Steven Gerrard ajaye katika taifa hili.
Kwa hiyo niwashukuru Wizara ya Afya kwa kazi kubwa mnaifanya kupitia serikali yetu, lakini niwashukuru pia CCBRT, mmefanya vitu vikubwa sana. My dear sister, you're doing amazing job. Na sisi tuko hapa kukuunga mkono, lakini pia niwashukuru sana GSM Foundation ambao wametueleza mchakato mzima. Kutakuwa kuna program ya kuchangia online, nafikiri tutashare hizo link. Mtu yeyote alipokuwa mahali popote anaweza kuchangia, lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao sisi tuko nao karibu, tutawashika mkono. Lakini pia kutakuwa kuna hiyo gala iftar itakayofanyika tarehe 14 The Dome, ambayo pia itakusanya wadau mbalimbali na fundraising itakwenda kufikia kilele chake siku hiyo. Kwa hiyo niwaalike wote Watanzania wenzangu tushiriki kwenye hiki, tumtengeneze Steven Gerrard wa taifa letu ajaye. Nafikiri ni jambo zuri sana. Hapa kilichotukutanisha leo ni kuzindua kick off huu mradi. Na wakati tuna kick off tungeweza kwa nafasi zetu GSM Foundation, CCBRT, Yanga na Wizara, tungeweza tukutana ofisini tungelimaliza hili jambo. Lakini tunapolileta kwenye public na kuwa na partners ambao ni very strong kama Azam Media, kama CLOUDSMEDIA, maana yake hili jambo sio la kwetu sisi ndani, ni jambo la public ambalo linawahusu Watanzania wote kwa ujumla. Kwa muktadha huo, kick off ya leo inakwenda tu kuintroduce mradi, lakini ushirika ni wa taifa zima. Tunategemea kila mtu kwa nafasi yake, aliyekuwa hapa Tanzania, aliyekuwa nje ya Tanzania, mwana Yanga, mwana Simba, mwana Azam, mwana KMC, mwana Pamba, mwana Mashujaa, wote hawa wanaguswa na hili tukio. Lakini pia sio tu peke yake GSM Foundation, inawezekana pia kuna watu wanaotoka kwenye foundations mbalimbali wakaguswa na hili jambo na wenyewe wakashiriki. Sio tu watu ambao ni wateja wa CCBRT Hospital peke yake, watu ambao wanaweza kuwa wanatibiwa hata na hospitali nyingine na wenyewe pia wanaweza kushiriki. Kwa hiyo hakuna kikomo cha ushirika, niseme tu moja kwa moja, hakuna kikomo cha ushirika, mtu yoyote anaruhusiwa kushiriki, lakini hawa waliokaa tu hapa mbele ndio tunaweza kusema kama wana kick off mradi na kuuleta kwenye jamii. Kwa hiyo nitoe fursa hii kwa Watanzania wote kushiriki kwenye hili tukio. Ukiangalia theme ya tukio hili inasema mwezeshe atembee. Haija specify ni mwana Yanga au mwana GSM au mwana CCBRT peke yake, hapana. Ni mwezeshe atembee, tunazungumzia jamii ya Watanzania wote. Kwa hiyo nafikiri ni jitihada kubwa, na Faith ameelezea kutakuwa kuna njia ambazo zinatumika kutoa fursa ya watu kuchangia. Kwa hiyo kutakuwa kuna link ambayo amejaribu kutuonyesha hapa, itakuwa shared na taasisi zote au platform zote, ambayo itampa fursa mtu yote hata aliyokuwa nyumbani kuona kwamba link ni hii, niingie kwenye link, itakupa nafasi ya kuandika jina lako, taarifa zako binafsi, lakini pia kiasi gani unachangia na unachangia kwa mfumo gani. Kwa hiyo kuna mifumo ya kuchangia kupitia benki, kutakuwa kuna bank account, kuna mtu anaamua kuchangia kupitia Selcom ambayo inaruhusu mitandao yote kuweza kulipa kupitia huo mfumo. Kwa hiyo ni njia rahisi itakayofanya kila mtu kushiriki, na itaenda pia, ametuonyesha pia accountability hapa ya kwamba taasisi hizi ambazo ziko mbele zote zitakuwa na access ya kujua kiasi gani kimekusanywa, na sio tu kilichokusanywa peke yake, ni hata kama kimetoka basi taasisi zote hizi zitakuwa ni signatory wa hiyo account. Kwa hiyo it's a joint account ambayo imefunguliwa kwa ajili ya kuruhusu transparency, lakini accountability pia kuhakikisha makusanyo yanayotokana na nguvu za watu mbalimbali, taasisi mbalimbali zinakwenda zikiwa na usimamizi sahihi na mwisho wa siku kutimiza lengo la Mwezesha Tembee.
Hii siku imefika, na Engineer Hersi utakumbuka hii safari ilivyoanza. Nilimkaribisha kama alivyosema, alikuja akajionea mambo mengi ambayo yanafanyika hapa CCBRT. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli ni neno la shukrani. Kwanza niwashukuru sana wote ambao mmefika hapa. Azam Media najua hamna mwakilishi, lakini kwa kweli kwa kutupa hii live coverage, live streaming, tunashukuru sana. Na of course mwakilishi kutoka Clouds Media Group tunakushukuru sana. Naomba ufikishe salamu kwa mkurugenzi mkuu wa Kusaga Foundation. Sasa nirudi kwa wadau ambao kwa kweli wameamua kuhakikisha kwamba watoto ambao wanazaliwa na mguu kifundo au clubfoot wasiendelee kuteseka, wasiendelee kunyanyapaliwa, Wasiendelee kukaa na ulemavu wa kudumu. Niwashukuru sana GSM Foundation, lakini pia klabu ya Yanga. Hili jambo mlolifanya ni kubwa sana. Mtu anaweza kaliangalia kwa haraka haraka akasema tu watoto 400, watoto 400 ambao wanaweza kuja kuwa watu wakubwa sana kwenye hii nchi yetu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana GSM Foundation, najua hii ni project yenu kubwa ambayo tumeanza nayo mwaka huu na ni neema kwetu sisi. Lakini nishukuru sana wizara yetu mama, Wizara ya Afya, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye sekta ya afya, na kama alivyosema Engineer Hersi, lazima sisi wadau ambao sio lazima kwamba tuko serikalini, ambao tuko nje ya serikali tuweze kuunga hizi jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa niaba ya CCBRT naomba ufikishe salamu zetu mwakilishi wa Katibu Mkuu kwamba tuko pamoja naye na tunahakikisha kwamba watu wanapata hizi huduma za kibingwa bobezi. Basi nimalize kwa kusema Watanzania wote, najua hili jambo limebebwa na Yanga, lakini hata kama uko klabu nyingine, ukiwa Mtanzania, tunaomba sana ujitokeze leo tunavyo launch hii rasmi. Tunaomba kila Mtanzania hili swala limhusu. Inawezekana haliko nyumbani kwako, labda jirani yako, labda kule unakotoka kijijini kuna watu ambao wana matatizo haya. Kwa hiyo naomba basi kwa moyo unyenyekevu kabisa, naomba mjitokeze muweze kutuunga mkono kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata matibabu. Asanteni sana.
Ni kwamba jamii pia tutaomba ishiriki katika kuchangisha hii. Sasa ndugu yangu Brenda, ulichonifurahisha kuifuata Yanga, maana Yanga wakati wa mechi ni mabingwa wa kutembeza michango pale pale uwanjani. Kwa hiyo nadhani ukiachana na wale online, tukiachana na online tutaomba pia wakati wa uwanjani. Na kubwa engineer, mimi niko naomba miongoni mwa matukio kwenye ku kickstart hii program tungeweza ku kickstart tarehe 8 pia, kwa sababu kuna audience kubwa zaidi, Watanzania wengi wataupata ujumbe. Mechi ya Simba na Yanga huwa na attention kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo kama Azam, GSM, Young Africans na hata Simba kwa upande wao na Clouds, wote tukibeba hii agenda kwa pamoja, nadhani Watanzania wengi sana wataisikia kutoka tarehe 8. Ulemavu unazuia sana watu kushiriki katika masuala mengi ya uzalishaji, na kama ulivyozungumza engineer na Dr. Frank, Steven Gerrard, huwezi kuamini kwamba alikuwa na tatizo la ulemavu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sana unaona kwamba hili linalotakiwa kufanyika hapa linaweza kusaidia sehemu kubwa ya jamii yetu. Kubwa, naomba nitoe shukrani hizi na namwakilisha hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Dr. Steve Shekalaghe, ndiye ambaye amenituma. Kwa bahati mbaya alikuwa kwenye ziara ameshindwa kufika, lakini yuko pamoja nasi na yeye anabariki sana haya kwa niaba ya serikali. Na Dr. Brenda, utakumbuka jengo hili tuliopo hapa leo amefungua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama sehemu pia ya serikali kuunga mkono juhudi za huduma binafsi na huduma za umma. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawatakia makubaliano mema. Wizara ya Afya inaahidi kwamba itakuwa miongoni mwa watekelezaji wa mradi huu kwa maana ya kuusimamia na kufanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kwamba unatekelezwa kama vile ambavyo tumekubaliana siku ya leo. Asante sana.
Asante sana daktari. Kabla ya Brenda tunamwomba mwakilishi kutoka CLOUDSMEDIA Group ambao ni media partners wetu aweze kuja kuzungumza kidogo, alafu Brenda utamalizia hii programu yetu. Bado dakika kama 10 kwa sababu tuko live, kwa hiyo hizi mahojiano mengine kuzungumza na engineer na nani tutafanya nje ya live iliyoko Azam. Spencer, kidogo tu in brief.
Asante. Kama ambavyo nilijitambulisha awali, mimi naitwa Faith Lugu, ni mkuu wa taasisi ya GSM Foundation. Na pia kama ambavyo nimetambulisha awali, sababu kuu ya leo sisi kuwepo hapa ni tuna matukio mawili maalum. Moja ni kutia saini makubaliano yetu ya ushirikiano katika taasisi ambazo tuna wawakilishi wake hapa. Sisi kama GSM Foundation tukishirikiana na klabu ya Young Africans pamoja na CCBRT, hospitali ya CCBRT, lakini pia tuna mwakilishi kutoka kwa wizara, kutoka Wizara ya Afya, kwa sababu masuala yote ya afya kama ambavyo mnatambua katika nchi yetu yako chini ya udhamini wa Wizara ya Afya. Sisi kama GSM Foundation, labda nizungumzie kidogo zoezi letu ama harambee yetu hii ambayo tunaenda kuizindua rasmi leo.
Tulipokea maombi kutoka CCBRT, hospitali ya CCBRT, uongozi wa CCBRT kuanzia mwaka jana, na kati ya maombi ambayo waliyafikisha ofisini kwetu, tukaona ni vyema tunapoanza mwaka huu tuanze mashirikiano yetu kwa kuaddress one of the issues ambazo waliomba support, na hii ilikuwa ni matibabu, kukusanya fedha za takriban shilingi milioni 600 kwa ajili ya matibabu ya mguu kifundo kama ambavyo dokta ametoka kuelezea, kutibu watoto 400 ambao wenye hilo tatizo. Sasa tukaona faraja hii ama nafasi hii tusijibane nayo tu sisi wenyewe kama GSM Foundation kuweza kusupport, lakini pia tufungue wigo kwa ajili ya wadau wengine pia na wenyewe kuja on board ili tuweze kushirikiana katika kupata thawabu hizi. Na tukaona katika muda wote ule katika mwaka, muda mzuri kwetu sisi ni mwezi huu, mwezi wa Ramadhan, kwa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu ni muda wa kuchuma amali njema kwa Mwenyezi Mungu, ni muda wa kutoa sadaka kwa jamii yetu. Na sadaka njema ambayo mojawapo tumeifikiria kwa mwaka huu katika Ramadhani hii ni kuongoza mchakato wa kukusanya shilingi 600, milioni 600 za Kitanzania kwa ajili ya matibabu ya watoto hao. Kwa hiyo tulipopeleka hili wazo letu kwa ndugu zetu club ya Young Africans Club, Sports Club chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, walilipokea kwa mikono miwili kwa sababu na wenyewe pia waliona kuna namna ambavyo wana wajibu wa kusaidia jamii ya Watanzania katika kuhamasisha utoaji wa matibabu ya magonjwa mbalimbali, lakini pia ikiwa ni sehemu ya wao kurudisha kwenye jamii. Lakini obviously CCBRT wanaingia kama partners kwenye mchakato huu kwa sababu wao ndio wamekuwa ni hospitali ambayo inaongoza kwa Tanzania katika kutoa matibabu ya mguu kifundo. Lakini pia kama nilivyosema, wizara obviously it goes without saying, Wizara ya Afya ndio wizara yenye dhamana ya kutoa matibabu na masuala mazima ambayo yanahusiana na afya za jamii ya Tanzania. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutia saini makubaliano yetu ya ushirikiano, lakini pili tunazindua rasmi harambee yetu ya kukusanya hizo pesa za shilingi milioni 600. Tutakuwa na kilele tarehe 14 mwezi wa 3 ambapo tutakuwa tuna fundraising iftar. Tutakutana pale Superdome, tutaalika corporate companies, tutaalika wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata fursa ya kuchangia kwa namna moja au nyingine gharama hizo za matibabu za watoto hao 400 kama tulivyosema hapo awali. Lakini kati ya sasa hivi na mpaka kufika hiyo tarehe 14, tutakuwa tuna matukio mbalimbali ambayo tutayafanya pamoja na media partners wetu kama nilivyowatambulisha, Azam Media pamoja na CLOUDSMEDIA Group chini ya ufadhili wa Joseph Kusaga Foundation, ambao wote wadau wote hao wote kwa pamoja tutakuwa tukishirikiana kufanya events mbalimbali, matukio mbalimbali tunapokaribia, tunaposogelea tarehe 14 ambayo tutakuwa tuna iftar pale the Superdome. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha President wa Young Africans Club, Engineer Hersi Said, azungumze mawili matatu, and then tutapata pia wasaa wa kusikia maneno kutoka kwa mkurugenzi wa CCBRT dada yangu Brenda. And then mwishoni kabisa nadhani tutapata pia wasaa wa kusikia neno kutoka kwa dokta mtaalamu wetu kutoka Wizara ya Afya.